Haijalishi umepoteza vitu vingapi kwenye maisha yako, ninachotamani nikwambie leo, yupo Yesu peke yake ambaye anaonea watu huruma. Nikisoma vizuri nitapata habari hapo. Yesu wakati anafika lango la mji akakutana na maiti, maiti ikiwa inatembea, yaani watu wamebeba mzega mzega, mpeleke mpeleke, akipona halali yake atajua mwenyewe apone asipone, ila mpeleke makaburini tukamzike. Sikiliza, yapo mambo yako na hatima zako nyingi, wanasema tumpeleke kwa sababu umeona tegemeo limeisha, wanasema tumpeleke kwa sababu masomo yako umefeli, wanasema tumpeleke. Wanadamu hawajui habari ya mtu kufufuka, wanadamu hawajui habari ya mtu kufanikiwa. Wanadamu wanachotaka kwenye maisha yako ni wewe kuharibikiwa. Ndio maana unaona watu wanaenda kwa waganga ili wengine wapate shida, wao wafanikiwe. Mwanadamu hana upendo kabisa. Ndio maana nimeimba hapo, usimwamini hata ndugu yako, kwa sababu wapo ndugu wamekamata na kushikilia ndugu wenzao, wapo ndugu wameuza ndugu zao. Ni wameuzaje? Ni kwa namna ya wao kutaka utajiri, ni kwa namna ya wao kutaka pesa. Sikiliza, inawezekana akawa anatamani leo akubadilishe na wewe. Inawezekana mtu akawa anatamani leo akurudishe nyuma na wewe. Sikiliza, leo nimekuja kwa mtu ambaye yuko katika uchungu wa hali ya juu, lakini katika uchungu huo nimemleta Yesu mwenye ambaye ana uwezo badilisha hayo maisha yako. Yesu anaweza kukuonea huruma. Huyo mwanadamu akuonei huruma, wanadamu hawawezi kukuonea huruma. Yuko mama yako mzuri kabisa, ukimkosea kosa kubwa kweli kweli, anaweza kukufukuza hadi nyumbani. Akija kukumbuka ni baadaye kwamba alikosea, lakini Yesu hata kama umemkosea mara ngapi, bado atakurudisha, kwa sababu anasema yeye hafurahii kifo cha mwenye dhambi, yeye hafurahii kondoo mmoja akipotea.